Ni heka heka na shamra shamra za kuenzi na kutunza mila, silka na utamaduni wa Zanzibar kwa watu wa Makunduchi. Sherehe ya aina yake ambayo hufanyika kila mwaka maarufu kama Mwaka Kogwa, ambapo michezo mbalimbali ya kiutamaduni hufanyika ili kuibua bashasha na mapenzi miongoni mwao na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali kutoka mataifa ya nje. Waziri Kassim Majaliwa amesema utamaduni ni sekta muhimu nchini na inapaswa kupewa uzito wa aina yake ili kupanua wigo wa mataifa mengine kutembelea zaidi.
Mwaka Kogwa ni utamaduni wetu ambao huku Unguja ulikuwa unasherehekewa kila mwaka pande zote za visiwani, lakini maeneo mengine wameshindwa kuendeleza hiyo mila, lakini Makunduchi pekee bado ndio eneo pekee ambalo linaendelea kusherekewa na watu wanafurahi. Mimi nataka niwapongeze kwa kitendo cha kudumisha mila zetu. Taifa hili lina utamaduni wake, na tamaduni hizi zimegawanyika kutokana na makabila yaliyoko ndani ya nchi. Tunayo makabila mengi zaidi ya 120 nchi nzima, na kila kabila lina utamaduni wake. Lakini katika vipindi kadhaa utamaduni huu watu wameuacha, lakini utamaduni ndio ambao umejenga msingi wa malezi.
Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja Hassan Khatibu Hassan ameeleza ni sababu zipi za watu wa Makunduchi kuendeleza mila hiyo kila mwaka.
Tuendeleze utamaduni wetu, ni urithi kutoka kwa wazazi wetu, na una mengi, una furaha, una neema, una upendo, una mahusiano, wala hauna vita.
Naye naibu waziri wa utamaduni na michezo Harusi Saidi Suleiman amesema serikali itaendelea kujipanga zaidi kuhakikisha tamaduni za Zanzibar zinaendelezwa ili kuwavutia watu kutoka nchi jirani kuja Zanzibar kwa wingi.
Hii siku kabla, kwa sababu unapoitangaza tarehe ngapi, labda tumejipanga hivi na hivi, nafikiri itakuwa ni nzuri zaidi kwa wale watalii. Kwa kushirikiana wananchi wa Makunduchi, vile vile kushirikiana na wahusika wale ambao wa Wizara ya Habari, Utalii na Mambo ya Kale, na sisi Wizara ya Utamaduni, kushirikiana sisi wizara mbili na wananchi wa Makunduchi, tutajitahidi.
Sheha wa Shehia Kiongoni Makunduchi Mwanabaraka Heri Chimbeni amewataka wananchi kuthamini utamaduni wao na kuacha tabia kubeza kwa madai ya kupitwa na wakati.
Kuwa mchatukataza tusitende mwaka kogwa, tunahasirika. Jambo la jadi tunalichukulia hatua, lazima tulishiriki moja kwa moja kama mvyo tona leo, maana hilo ndio jadi la kwetu.
Mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV, tuko katika maeneo ya Makunduchi ambayo leo ni siku ya Mwaka Kogwa. Wananchi wa huku au wenye wazaliwa huku wamekuwa wakifurahia siku hii kwa namna moja ama nyingine katika kutimiza ile ahadi ya kutimiza Mwaka Kogwa. Kutoka maeneo ya Makunduchi, Jasa Kombo, MbeyaYetuOnlineTV.
TTCL Corporation sasa inakufikia popote ulipo katika ardhi ya Tanzania. Ni kitovu cha mawasiliano nchini Tanzania. Huduma zetu za simu za mezani zina historia ya pekee. Intaneti ya kasi ya 4G LTE imesogeza watu wengi karibu sana. Familia zina furaha, watu wanaselfika. Tumejaliwa kupata bahati ya baraka kutoka kwa rais wetu mpendwa.
Nawapongeza tena wafanyakazi wa TTCL kwa kazi nzuri na kubwa mnayoifanya,
Maneno haya mazuri na mazito hakika yanatupa nguvu ya kufanya kazi zaidi ili tusonge mbele, tuzalishe zaidi, tuwafikie watu wengi zaidi na huduma bora na kutoa gawio kubwa zaidi kwa wananchi wa Tanzania.
na nawasihi wa Tanzania, rudini nyumbani kumenoga. TTCL oye!
TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga.